Mpenzi mtazamaji wa Tukutane Bethel TV, tunamshukuru Mungu kwa kongamano letu ambalo lilianza tarehe 26 ya mwezi wa sita. Leo niko na baadhi ya vijana waliotoka katika mikoa mbalimbali. Tunataka tuone hawa vijana wamejifunza nini kwenye kongamano. Na tulikuwa tuna masomo ambayo yalikuwa yanafundishwa hapa. Somo la kwanza linaitwa misingi ya imani. Misingi ya imani ya Kipentekoste. Tulikuwa tuna somo linalosema kuhusiana na misingi ya imani ya Kipentekoste. Kabla ya yote ningependa kusema Bwana Yesu asifiwe vijana. Tuna kauli mbiu yetu inasema vijana ni ndio. Kwa nini nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo?
Mimi naitwa Victor Anthony, natokea jimbo la Dar es Salaam, kanisa la Bunju, Betheli Bunju. Asante. Ni kwamba tumepewa agizo kwa kwanza, tumepewa agizo ndani ya kanisa na viongozi kwa ujumla ya kwamba sisi kwa tunategemewa. Ukiangalia kuanzia ngazi zote makanisa linaongozwa na vijana. Na naweza penda kusema kingine kwamba kazi ya injili tumepewa sisi vijana kuhubiri injili na kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kunyamaza, kwanza kunyamaza, huwezi kumwachia mzee akaenda akahubiri injili. Maagizo tunaweza kupewa sisi kwa sababu sisi kwanza sisi ni damu ambayo inachemka. Na sisi ndio ni nguvu ya kanisa. Na ukiangalia kwa mfano naweza kumzungumzia Mtume Paulo. Paulo alikuwa akihubiri injili akiwa kijana. Na alihubiri makanisa mengi akiwa na nguvu. Na kwa nini tunyamaze sasa? Na hii tumepewa na hiyo kauli mbiu yetu mpaka imetoka, maana sisi tuna nguvu ya kuhubiri injili. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kuacha watu wakapotea, hatuwezi kuacha kanisa likapotea, hatuwezi kuacha watu wakafia kwenye dhambi. Mimi mwenyewe siwezi kunyamaza kwa sababu mimi mwenyewe najua historia ambayo nimetoka, vile vitu vya ndani ambavyo mimi nimepewa na misingi ambayo nimekulia, vile vitu ambavyo bado vinachemka ndani yangu, na ndio maana vinanituma nifanye nini? Niwalete watu kwa Yesu. Kwa hiyo siwezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi wa Mungu anasema hawezi akanyamaza kwa sababu yeye ni kijana, ni moyo wa kanisa, ni nguvu ya kanisa, na ameinuka kwa ajili ya kuitetea Injili. Tunaona tumejifunza masomo mbalimbali. Mister, unaweza ukatuambia kati ya somo la misingi ya imani umejifunza nini kupitia somo la misingi ya imani, na ni kitu gani ambacho unasema kwa kweli hichi kitu sitokisahau na ninatamani nitakaporudi Kilimanjaro niwaeleze watu kuhusiana na habari ya misingi ya imani?
Naitwa Abuneri Wilfred, natokea mkoa wa Kilimanjaro na kanisa langu ni Jordan Temple. Mchungaji wangu anaitwa Godlisten Mrina. Nashukuru sana kwa kuwepo kwenye kongamano, limekuwa la baraka sana. Sasa kama ndugu yangu alivyosema, katika somo la misingi ya imani mimi nimejifunza vitu vingi sana. Mwalimu alikuwa akifundisha kwa utaratibu na kwa uzuri kabisa, na amejaribu kutupitisha kwenye misingi mingi tu ya imani, lakini moja ya msingi ambao mimi nimeuchukua na nafikiri huu nitatembea nao sana. Simaanishi kwamba mingine nitaiacha, lakini huu nafikiri umenigusa zaidi na natamani niufanyie kazi kwa nguvu kubwa kabisa. Msingi ambao umenigusa sana sana ni kuhusu kuvuviwa kwa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu limevuviwa. Sasa kama limevuviwa, maana yake linafaa kwa mafundisho. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo tuna uhakika tunapolihubiri neno la Mungu kulingana na tafsiri sahihi kwamba linafaa kwa kuwajenga watu na kuwaimarisha watu. Lakini uhakika tujue kwamba tafsiri yake au kile ambacho tunakieleza ni sahihi. Lakini neno kama neno lenyewe moja kwa moja lina pumzi ya Mungu. Sasa shida inakuja kwenye namna ya kufasili au namna ya kulichambua. Sasa nafikiri shida kubwa inajia hapo. Lakini mimi nilichoguswa ni kwamba kwa kuelewa kwamba neno limevuviwa, basi inanipa shauku ya kutamani kujua tafsiri sahihi au ufunuo sahihi wa kila andiko ambalo lipo kwenye Biblia. Sasa kwa kujua andiko sahihi na tafsiri sahihi, utakuwa na uwezo wa kujenga imani sahihi ya Kristo ndani ya watu au ndani ya kanisa.
Kuna somo linaitwa uongozi. Kuna somo linaitwa uongozi, yani mwalimu wa somo la uongozi. Na tumeona ni jinsi gani mwalimu wa uongozi jinsi alivyoanza, alivyopitia kwenye namna ya uongozi. Unaweza kutuambia dada, uongozi ni nini na umejifunza vipi kuhusiana na somo la uongozi? Tupe dondoo fupi katika somo la uongozi.
Kwa majina yangu ninaitwa Jovia Juvenari, nimetokea jimbo la Pwani, kanisa la God's Kingdom Family Church. Ninamshukuru Mungu kwa kongamano hili kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana. Kiongozi amesema kwamba nielezee specifically kwenye somo la uongozi. Nimejifunza kwamba mimi nimeumbwa nikiwa kiongozi. Mungu aliniumba kuwa kiongozi kwa sababu Biblia inasema kwamba tuliumbwa tukatawale. Kwa hiyo sasa siwezi nikakaa katika ile namna ya unyonge. Lazima nifahamu kwamba kama kiongozi kuna misingi au kuna namna anavyotakiwa kuenenda kama kiongozi. Na kama kiongozi anatakiwa kukaa katika mstari na Mungu, kwa sababu ukiwa mbali na Mungu utakosa kupata maelekezo sahihi ya kuwaongoza unaowaongoza. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule ambaye anakuwa na mahusiano mazuri na Mungu ili kupitia neno la Mungu apate maelekezo sahihi, apate misingi sahihi ya kuwaongoza wale anaowaongoza. Asante.
Na kuna somo ambalo tumejifunza pia. Dunia tunapoelekea sasa ni dunia ya utandawazi, ni dunia ambayo tunasema imegraduate. Yaani kila siku ina vitu vipya, si ndio? Yaani kila siku ina mambo mapya, watu wapya, wachungaji wapya, wainjilisti wapya, kila kukicha yani vitu vinazalishwa vipya kila wakati, kila wakati. Hebu nataka tujue mtumishi, tujue somo la utandawazi, mwalimu wa somo la utandawazi. Hebu tupe dondoo fupi kuhusiana na mwalimu wa somo la utandawazi. Umejifunza nini kama kijana na unatamani utakaporudi kanisani kwako uwaeleze nini vijana kuhusiana na habari ya utandawazi?
Jina langu mimi naitwa Anase G Kalinga, natoka mkoa wa Mbeya. Kama alivyokwisha kuzungumza mtangazaji, katika kongamano hili tumejifunza mambo mengi, na moja ya somo ambalo tumekuwa tukijifunza ni kuhusu utandawazi. Na tuliona ya kwamba utandawazi katika ulimwengu wa sasa unatumika katika mambo mbalimbali. Kama sisi vijana tumejifunza kwamba utandawazi ambao upo utusaidie katika mambo mbalimbali ambao yanaweza kutunufaisha. Vijana wengi tumekuwa tukiutumia utandawazi vibaya na tumejikuta tukiishia katika mambo ambayo sio mazuri. Kulingana na mwalimu ambaye ametufundisha ya kwamba tujitahidi sisi kama vijana kutumia utandawazi utusaidie katika mambo mbalimbali ambayo tumeona ya kwamba katika biashara, katika uchumi, tujitahidi kutumia utandawazi uweze kutusaidia hata pia katika kanisa. Tujitahidi kutumia utandawazi vizuri ili uweze kutusaidia kusonga mbele katika mambo mbalimbali.
Asante sana ndugu wetu hapo, kaka yetu mzuri. Yeye amesema tujitahidi sana katika swala la utandawazi, na utandawazi tuutumie kwa faida, sio kwa hasara, kwa sababu Mungu ametoa maarifa. Ametoa maarifa kwetu, si ndio? Sasa kama Mungu ametoa maarifa, inabidi haya maarifa tuyatumie vizuri, si ndio vijana? Ya, tuyatumie vizuri ili aweze kufanya. Nani mwingine anaweza akasema, akaelezea kuhusu habari ya utandawazi?
Kwenye habari ya utandawazi ninaweza kuzungumzia kidogo faida za utandawazi, ikiwa ni pamoja na kusambaza maarifa. Kwa mfano kama hapa ambapo tumepata maarifa ya Mungu kwenye kongamano hili, kwa kutumia utandawazi yametumwa kwenye mitandao mbalimbali, ambapo sasa kwa kutumia huo huo utandawazi watu mbalimbali watafikiwa na hayo maarifa, ambapo sasa vijana, wazee, watoto na watu wote wanaotumia hiyo mitandao ya kijamii watanufaika, watapokea neno la Mungu, wengine watavushwa kutoka kwenye hali mbalimbali, watamfahamu Mungu kwa kupitia utandawazi huo.